Tunapaswa kuvitolea sadaka viungo vyetu. Kwa kuwa shirki imekithiri sana katika nchi yetu, na kwa kuwa aqida zilizo mbovu zimekithiri katika nchi yetu, itikadi mbovu zimekithiri katika nchi yetu, imani potofu imekithiri katika nchi yetu, basi lazima niseme ya kuwa ukisikia je, umeshawahi kuvitolea sadaka viungo vyako? Hapa hatukusudii kama vile washirikina wanavyokusudia kafara za kishirikina. La wallah, sadaka sio lazima iwe pesa, sadaka sio lazima iwe mali. Umemsaidia mtu kupanda juu ya kipando chake, au kambebea mzigo wake, au kaondoa kero njiani, Bwana Mtume anasema unaandikiwa kana kwamba umetoa sadaka mbele ya Allah, umevitolea sadaka viungo vyako. Hizi ukiangalia ni njia mbalimbali za kheri, lakini bahati mbaya Waislamu hatuna habari na njia hizi za kheri. Leo hata sulhu imepotea, ibada ya sulhu imetoweka mbele ya Waislamu. Leo watu wawili wakigombana, Muislamu ndio yuko kati, anachochea vibaya sana, hataki watu waelewane. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, ushawahi kuvitolea viungo vyako sadaka? Je, ushawahi kuvitolea viungo vyako sadaka? Na anwani ya khutba yetu itakuwa ina nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, kwa mujibu wa walimu wa mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi nambari moja ulimwenguni, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu kwani ana viungo vingapi? Kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hilo? Nukta ya pili, vipi unaweza kuvitolea sadaka viungo vyako? Nukta ya tatu, nini kusudio la sadaka ya viungo? Na kabla sijaingia ndani ya khutba moja kwa moja, inanibidi niliweke sawa jambo hili, kwa kuwa shirki imekithiri sana katika nchi yetu, na kwa kuwa aqida zilizo mbovu zimekithiri katika nchi yetu, itikadi mbovu zimekithiri katika nchi yetu, imani potofu imekithiri katika nchi yetu, basi lazima niseme ya kuwa ukisikia anwani ya khutba hii, je, umeshawahi kuvitolea sadaka viungo vyako? Hapa hatukusudii kama vile washirikina wanavyokusudia kafara za kishirikina. La wallah, wala hatukusudii kupitia khutba hii kwamba sisi tunaunga mkono kukata viungo vya mwanadamu na kuvitoa sadaka kwa kuvipeleka kwa waganga wa kishirikina na wachawi kwa ujumla. La wallah, sisi hatuungani na hayo. Kichwa cha habari kimekuwa ni kigeni kwa Waislamu wengi. Meseji nyingi napokea, shekhe, hii imekaaje? Waislamu wa zama hizi wana haraka kweli kweli, Khutba hawajaisikia, wanaanza kujaji kichwa cha habari. Haya si mambo ya kishirikina. Kukata viungo vya albino na nyeti za watoto wadogo, kukata viungo vya wazee vikongwe, hatuko huko. Uislamu haukubaliani na hayo. Hii ni ilmu kutoka katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukisikia kichwa cha habari kinasema, je, umeshawahi kuvitolea sadaka viungo vyako? Hatuko huko kwa washirikina, sisi ni watu wa tauhid, walillahi alhamd. Kam lilinsani min a'dha'in au mafasil. Sasa nataka niingie ndani ya khutba yangu moja kwa moja, kwani mwanadamu ana viungo vingapi? Isma' ila aljawab min sahibi aljawab, sikiliza jawabu kutoka kwa yule ambaye ndiye mtoa majawabu, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1007, hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, msomi nambari moja duniani anasema, daktari wa madaktari anasema, imamu wa maimamu anasema, profesa wa maprofesa anasema, mwanadamu pekee asiyekuwa na mapungufu anasema, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Anatuambia ya kuwa mwanadamu ana viungo 360. Naam, mwanadamu ana viungo 360. Sikiliza sasa hadithi ambayo mapokezi yake hivi punde nimewatajia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, annahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mifsal, hakika kila mwanadamu ameumbwa akiwa ana viungo 360. Kaifa tastati'u an tatasaddaqa an a'dha'ik, vipi basi unaweza ukavitolea sadaka viungo vyako vyote 360? Isma' ila alhabib ayuha alhabib, hebu msikilize kipenzi chetu, ewe ndugu yangu mpenzi wa Kiislamu. Katika hadithi hii aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1700, riwaya ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ni juu ya kila mwanadamu katika kutekeleza shukrani zake kwa Mola wake avitolee sadaka viungo vyake 360. Kuna watu pengine hili hawajawahi kulisikia maisha yao. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu insanin, kila mwanadamu, kullu insanin min bani adama khuliqa ala 60 wa 300 mifsal, kila mwanadamu ameumbwa juu ya viungo 360. Kisha Bwana Mtume anaeleza namna ya kuvitolea sadaka viungo vyako. Tega sikio sasa. Bwana Mtume anasema, faman kabbara Allah, Allah, yani atakayesema Allahu akbar, wa hamidallah, atakayemhimidi Allah, yani akasema alhamdulillah, wa halala Allah, atakayemhallil Allah, yani akasema la ilaha illa Allah, wa sabbaha Allah, atakayemsabbih Allah, yani akasema subhanallah, wastaghfara Allah, atakayemstaghfir Allah, yani akasema astaghfirullah, waazala hajaran an tariqi nnas, na akaondoa jiwe katika njia ya watu, au shaukatan au azman an tariqi nnas, au akaondoa mwiba au mfupa katika njia ya watu, wa amara bima'rufin, na akaamrisha mema, au naha an munkarin, au akakataza ovu, adada tilka sittina wa thalathimiati sulama, kwa idadi ya viungo vyake 360. Fa innahu yamshi yawma idhin, huyo atakuja siku ya kiyama kwa raha zake, akiwa kifua kikiwa mbele. Waqad zahzaha nafsahu anin nar, huyo atakuja siku ya kiyama ili hali tayari amekwisha iokoa nafsi yake na moto na kuigomboa nafsi yake na moto. Inawezekana baadhi yetu bado hamjanipata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia ya kuwa sadaka sio lazima iwe pesa, sadaka sio lazima iwe mali. Bwana Mtume anatuambia, anatuelekeza, anatufundisha tuwe na desturi ya kumshukuru Allah kwa kutuumba katika hali ya kukamilika. Tuna viungo vyetu vyote 360. Anatuambia ni wajibu wetu, tunapaswa kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali alizotupa, ikiwemo na neema ya viungo na mwili na siha na afya. Kisha akatwambia tunapaswa kuvitolea sadaka viungo vyetu. Kisha akatuelekeza njia ya kuvitolea sadaka viungo vyetu, akatwambia atakayemkabbir Allah, yani atakayeleta uradi wa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa hamidallah, au ukatulia ukawa unavuta uradi unasema alhamdulillah, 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 wa halala Allah, au akawa anamhalil Allah, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wasabbaha Allah, au akamsabbih Allah, ukasema subhanallah, subhanallah, wastaghfara Allah, au ukaleta istighfar kwa kusema astaghfirullah. Nyiradi hizi ukizileta kwa idadi ya 360 sawa na viungo vyako 360, Bwana Mtume anasema utakuwa umevitolea sadaka viungo vyako. Bwana Mtume akaendelea akasema, au akaondoa jiwe ambalo lilikuwa likisumbua watu njiani, au akaondoa miba au mifupa katika njia za watu, Au akaamrisha mema au akakataza mabaya. Adada, hapa nataka upige mstari, adada tilka sittina wa thalathimiati sulama, kwa idadi ya viungo vyake 360. Atakayefanya hivyo akaleta nyiradi hizo ambazo nimetangulia kuzitaja, huyo atakuja siku ya Kiyama hana wasiwasi wowote, na atakuwa amekwisha iokoa nafsi yake na moto wa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, laiti Bwana Mtume angesema kuvitolea sadaka viungo vyako 360, sadaka ambayo ni maarufu kwa watu wote ya pesa au mali, basi sharia ingelikuwa imewadhulumu wengi katika watu, kwa sababu kuna watu hata kula inawashinda. Saa ngapi atapata pesa kuvitolea sadaka viungo vyake vyote 360? Bwana Mtume anachokusudia hapa kutuhimiza, kutusisitiza, kutufundisha tuwe tuna desturi ya kukithirisha ibada mbalimbali, taa mbalimbali, nyiradi mbalimbali, adhkar mbalimbali. Tukifanya hivyo tunahesabiwa mbele ya Allah tayari tumekwisha vitolea sadaka viungo vyetu vyote 360. Hapa sasa naamini angalau kidogo Waislamu mmenipata katika kukuongezea zaidi na zaidi ili kupanua zaidi wigo wa ufahamu wako. Njoo kwa hadithi iliyopokelewa na maimamu wakubwa wawili, mashekhe wakubwa wawili, vigogo wakubwa wawili, al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2989 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1009. Sikiliza maneno yaliyonyooka, yaliyokwenda zaidi ya shule, yaliyotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo katika viungo 360 vya mwanadamu kuna sadaka juu yake, yani inatakiwa itolewe sadaka. Ulamaul balagha wakaja kuikhtilafiana statement hii ya Bwana Mtume Muhammad, speech hii ya Bwana Mtume Muhammad, khitabu hii ya Bwana Mtume Muhammad, jumla hii hal hiya jumlatun inshaiyatun am hiya jumlatun khabariyah? Wako waliosema hii ni jumla inshaiya. Nini maana yake? Maana yake Bwana Mtume anatoa wito, kila mwanadamu anatakiwa avitolee sadaka viungo vyake kwa kuleta uradi kwa wingi, adhkar kwa wingi, yani aseme Allahu Akbar, aseme alhamdulillah, aseme la ilaha illa Allah, aseme subhanallah, au aanze aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Aseme maneno hayo mara kwa mara na kwa wingi kwa kila siku, huyo atakuwa amevigomboa viungo vyake vyote 360 na amevitolea sadaka, na anahesabiwa siku ya leo ameweza kumshukuru Allah juu ya neema zake mbalimbali alizomjalia, ikiwemo na neema ya viungo vyake. Kwa hiyo wako walisema ni jumla inshaiya, ikiwa ina maana Mtume anaagiza kuvitolea sadaka viungo vyetu kwa kuleta nyiradi mbalimbali na adhkari mbalimbali. Na wako waliosema hapana, jumla ni khabaria, wakiwa wana maana Mtume hakulazimisha, bali tu ametuelimisha na kutufahamisha ya kuwa kila mwanadamu anaweza, au kila mwanadamu kawaida yake, desturi yake ni kuvitolea sadaka viungo vyake vyote 360 kwa kuleta uradi mbalimbali, nyiradi mbalimbali na adhkari mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, hapa nataka niendelee na hadithi. Bwana Mtume anasema kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo katika viungo vyote vya mwanadamu 360 juu yake kuna sadaka. Kisha Bwana Mtume akasema kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kila siku itokayo kwa Allah, siku ambayo jua linachomoza ndani yake, ukawa wewe umesuluhisha baina ya watu wawili waliogombana, mbele ya Allah unaandikiwa umetoa sadaka. Watu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu mata'ahu sadaqa. Bwana Mtume anasema au kimsaidia mtu katika kipando chake, anashindwa kupanda katika kipando, ukamsaidia, ukambeba, ukamnyanyua, ukampakia katika kipando. Zamani wanyama, leo umemfungulia mlango mtu mzima katika gari, umemshikilia kidogo aweze kuingia ndani ya gari. Au tarfaa lahu mataa, au kambebea mzigo. Unamwona mtu mzima kabeba mzigo, ukasema huyu mtu mzima anahangaika na huu mzigo, ukasema baba au mama, samahani, naomba nikusaidie. Bwana Mtume anasema kitendo hichi kwako pia ni sadaka. Kisha Bwana Mtume akaendelea kutiririka akasema, walkalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri. Ukizungumza vizuri na watu, ukawapa wenzio maneno mazuri, mbele ya Allah unaandikiwa sadaqa. Wa bikulli khatwatin takhtuha ila salati sadaqa, kila hatua unazotembea, mguu mosi mguu pili, kila siku unakwenda msikitini, hilo pia unaandikiwa sadaqa. Watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na ukiondoa vitu vyenye kukera watu njiani unaandikiwa ni sadaqa. Hadithi hii pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza kutufahamisha ya kuwa juu ya kila mwanadamu ni kuvitolea sadaka viungo vyake vyote 360. Kisha Bwana Mtume akatuweka wazi, akatuambia ya kuwa si lazima sadaka hiyo iwe ya pesa au mali. Akatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sadaka hiyo inaweza kuwa hata ukisuluhisha baina ya watu wawili waliogombana, unaandikiwa kuwa umetoa sadaka, na sadaka hiyo umeitolea au kuvitolea viungo vyako. Subhanallah. Umemsaidia mtu kupanda juu ya kipando chake, au kambebea mzigo wake, au kaondoa kero njiani. Bwana Mtume anasema unaandikiwa Kana kwamba umetoa sadaka mbele ya Allah, umevitolea sadaka viungo vyako. Hizi ukiangalia ni njia mbalimbali za kheri, lakini bahati mbaya Waislamu hatuna habari na njia hizi za kheri. Leo hata sulhu imepotea, ibada ya sulhu imetoweka mbele ya Waislamu. Leo watu wawili wakigombana, Muislamu ndio yuko kati, anachochea vibaya sana, hataki watu waelewane. Subhanallah. Waislamu, kama hili halitoshi, njoo tena kwa al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 720, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutanua zaidi na zaidi ufahamu wetu katika hadithi hizi anasema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja wenu anatakiwa anapoamka asubuhi, kila mmoja wenu juu yake kuvitolea sadaka kila kiungo chake katika viungo vyake. Kisha akatuambia msipate taabu, sadaka ya viungo, kuvitolea sadaka viungo sio kwa pesa tu. Akasema fakullu tasbihatin sadaqa, kila tasbiha ni sadaka. Kila unaposema subhanallah tayari umetoa sadaka kwa viungo vyako. Wa kullu tahmidatin sadaqa, kila unaposema alhamdulillah umetolea sadaka viungo vyako. Wa kullu tahlilatin sadaqa, kila ukivuta uradi ukasema la ilaha illa Allah umetolea sadaka viungo vyako. Wa kullu takbiratin sadaqa, ukitulia ukawa unasema Allahu akbar, Allahu akbar, uradi huo ni dhikri hiyo, basi umevitolea sadaka viungo vyako. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema hilo pia ni sadaka kwa viungo vyako. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kukataza maovu ni sadaka. Kukataza maovu pia ni sadaka. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutufahamisha kila kiungo cha mmoja wenu kuna sadaka, baada ya kusema hivyo, kwa nini atuletee tasbiha, tahmida, tahlila, takbira? Kwa nini avilete hivi? Maana yake anataka kutuambia sadaka hasa ya viungo vyako ni nyiradi, ni uradi, ni dhikri ya Allah jalla fi'ula. Na hapa nitumie fursa hii niwapongeze madai na walinganiaji wa Kiislamu popote pale walipo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aina za kuvitolea sadaka viungo kasema kuamrisha mema ni kutoa sadaka, na kukataza maovu ni sadaka pia, na akajalia sadaka hiyo kuwa chini ya kuvitolea viungo sadaka. Kisha ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa ni mwamba wa miambani, msomi wa wasomi, mwenye IQ kubwa kweli kweli katika ulimwengu huu, akatuambia wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Aliyeshindwa kabisa kabisa kuvitolea sadaka viungo vyake, uradi umemshinda, nyiradi zimemshinda, hawezi kuleta tasbih wala kuleta tahmid wala kuleta tahlil wala kuleta takbir wala kuleta istighfar, basi aswali raka mbili kila siku, raka mbili za sala ya duha. Akasema na raka mbili, na vinatoshelezwa kutokana na hayo yote. Kinachoweza kutosheleza Kutokana na vyote hivyo ni rakaa mbili anazoziswali mtu za swala ya ad-duha. Nini maana yake? Maana yake ikiwa unaswali kila siku salatu duha, kipindi cha ad-duha, majira yale ya saa 4 saa 5 na kuendelea kidogo, wewe kitendo cha kuswali walau raka mbili ya duha kwa kila siku, mbele ya Allah unahesabiwa umevitolea sadaka viungo vyako vyote 360, na Bwana Mtume ameahidi utakuwa umevigomboa viungo vyako kutokana na moto siku ya Kiyama. Kwa nini salatu duha? Maulama wakasema katika ibada za Uislamu, ibada ambayo inajumuisha, inajumlisha, ibada inayochangiwa na viungo vyote ni ibada ya sala. Viungo vyote vinaswali pindi unaposwali wewe. Ukinyanyua mkono Allahu Akbar, mikono imechangia. Umerukuu kiuno, sijui magoti yamechangia. Umesujud, viungo vyote ni rahisi kushiriki ndani ya ibada ya katika ibada ya swala kuliko pengine ibada zingine. Waislamu, wanawachuoni katika Sharhu Riyadh Salihin juzuu ya kwanza au mujalladi wa kwanza ukurasa 155 wanatuambia ya kuwa wa fi hadha alhadithi dalilun ala anna as-sadaqata tutlaqu ala ma laysa bimalin. Hadithi zote hizi zinatufundisha, zinatuelekeza, zinatuambia ya kuwa sadaka si lazima iwe mali. Sadaka wakati mwingine hukusudiwa kwa kitu chengine ambacho sio mali. Na wakasema wanawachuoni, hadithi zote hizi zilizohimiza au zilizoonyesha kuna sadaka juu ya kila kiungo cha mwanadamu, hadithi zote zinatuonyesha sadaka yenyewe ni kathru taati wal ibadat, ni kukithirisha ibada mbalimbali na kukithirisha taa mbalimbali, na kuonyesha ya kuwa milango ya kheri iko mingi sana, na sio mlango wa kheri unatokana na pesa au mali peke yake. Nukta ya mwisho ya khutba yangu, nini kusudio la sadaka hii ya viungo? Jawabu, na bila shaka nyote mmesikia, kusudio ni kukithirisha ibada mbalimbali, taa mbalimbali, hasa na hasa kabisa kuleta nyiradi mbalimbali na adhkari mbalimbali mbele ya Allah jalla fi ula. Huko ndiko kuvitolea sadaka viungo vyako vyote 360. Allah ndani ya Suratul Baqara anasema, fadhkuruni adhkurkum, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Nikumbukeni nami nitawakumbuka, nitajeni nami nitawataja, nishukuruni wala msinikufuru. Allah, ibada nzito kabisa katika ibada za Uislamu ndugu yangu ni ibada ya dhikri, ibada ya nyiradi mbalimbali zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Khutba yangu nataka nihitimishe kwa hadithi moja ya ajabu sana. Lakini kabla ya kuisoma hii hadithi, ningelipenda nisisitize kipengele kimoja. Baada ya kusikia nukta zote tatu katika khutba yangu, viungo vya mwanadamu viko vingapi? Na tukajibu kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Namna gani unaweza kuvitolea sadaka viungo vyako? Hilo pia Allah ametujalia tumeweza kusema kwa kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ambacho nitaka nisisitize, maneno mazuri ni sadaka. Waislamu leo tunaoswali sala tano tumekosa baadhi yetu maneno mazuri. Baadhi yetu tunasifika kwa maneno yenye ukakasi, maneno magumu. Wengine mpaka umri huu walionao matusi ya nguoni yanawatoka katika kazi zao na maeneo yao. Kitu gani kinachokupa we kibri mpaka unatukana watu matusi? Akhlaq. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa tabia njema, watu wanasifika kwa akhlaq za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Bali kasema sibabul muslimi fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufuska. Anayetukana huyo anaandikiwa kwamba ni fuska mbele ya Allah. Bali kasema watu watano watanyang'anywa thawabu siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza kasema mtukanaji. Tujipambe na tabia za Kiquran. Quran katika Suratul Baqara inaeleza Allah aliagiza kwa wana wa Israeli wawe na maneno mazuri. Allah akasema waqulu linnasi husna, wana wa Israeli waambieni watu maneno mazuri. Katika Suratu Al-Isra Qur'an inatuambia waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakiongea wakisema siku zote waseme maneno yaliyo mazuri. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaqa mbele ya Allah. Na hitimisha na hadithi ya ajabu sana, na huenda ikawa ni hadithi ngeni kwa baadhi yetu, aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1006, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr anasema maskini na matajiri wamekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Maskini wametangulia kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad kutoa malalamiko yao dhidi ya matajiri. Zama zilizotukuka, zama za Bwana Mtume Muhammad. Maskini walipofika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakatoa malalamiko wakasema, ya Rasulallah, Ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wanakomba thawabu zote wanachukua wao. Sisi hatuna thawabu za kutosha katika akaunti zetu. Akaunti za matajiri zimenona kwa thawabu ya Rasulullah. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali. Ngoma draw, wanapata thawabu, tunapata thawabu. Wayasumuna kama nasum, na Ramadhani ikifika wanafunga kama tunavyofunga sisi, na wametuzidi zaidi kwa ibada. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na Allah kawapa mali, wanatoa sana sadaka, wanatupiga bao sisi hawa matajiri. Sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaka, sisi ni masakin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwafariji na kuwahurumia wale maskini akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi hamjui na nyinyi Allah amekupeni sadaka yenu ambayo tafanana na sadaka yao ya kutoa mali? Wakasema la, hatufahamu. Akawaambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila mnavoleta uradi wa subhanallah subhanallah ndio sadaka yenu sawa na sadaka yao ya mali. Wa kulli takbiratin sadaqa, kila mnapoleta uradi wa Allahu akbar Allahu akbar ni ndio sadaka yenu hiyo. Wa kulli tahmidatin sadaqa, kila mnapoleta uradi alhamdulillah ndio sadaka yenu hiyo. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila mnapoleta uradi wa la ilaha illa Allah ndio sadaka yenu hiyo. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha kwenu mema ndio sadaka yenu hiyo. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na mmoja wenu kukataza watu mabaya na maovu ndio sadaka yenu hiyo. Matajiri waliposikia kuna sadaka ya adhkar na uradi wakajiongeza na wao wakaingia humo. Wakarudi kwa Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, hata siri uliotuibia hamu bana wameidaka, wanavuta uradi vibaya sana. Mtume akatabasamu akasema, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa hiyo mimi simo tena, hiyo ni fadhila ya Allah anampa mtakaye. Sijui matajiri wa sasa hivi hata kama wanamtaja Allah, baadhi yao siamini kama baadhi yao pia wanaswali sala tano. Kisha Bwana Mtume katika kuwafariji wale maskini akawaambia statement moja ya ajabu sana inaweza kukushangaza. Akawaambia, na kuongezeni sadaka nyingine, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu akitenda tendo la ndoa la halali na mkewe, Allah anamwandikia sadaka. Hapo ndipo masahaba wakastuka, sema ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata wa yakunu lahu fiha ajrun. Hii sasa kali, hii kali ya Rasulullah. Yani mmoja wetu yeye ndio akidhi haja yake, matamanio yake, yeye ndio anastarehe, juu yake anaandikiwa na thawabu sadaka. Bwana Mtume namna alivyokuwa ni mwalimu nambari moja duniani, akaona asiwajibu ndio, bali akaona awafundishe kiualimu zaidi. Akasema, nakuulizeni swali, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi fiha wizrun, mnaonaje matamanio yale yale mmoja wenu akenda kuyakidhi katika haramu, akaenda kuzini, anapata raha? Hapati? Akasema anapata raha. Thawabu anapata? Akasema la. Anapata dhambi? Hapati? Wakasema anapata dhambi. Akasema fakadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajrun, basi vivyo hivyo ilivyo Tone lake la manii akiitumbukiza kwa mkewe, kastarehe, kapunguza matamanio na ameandikiwa thawabu. Hadithi zote hizi zinatuambia hivi, utoaji wa sadaka katika Uislamu ni jambo muhimu sana na ni wajib sana, na si lazima sadaka iwe ni sadaka ya mali. Uradi, nyiradi, dhikrullah ni katika sadaka kubwa sana, na namna nzuri ya kuvitolea sadaka viungo vyako ni kuvuta sana uradi, kusoma sana adhkar. Lakini kubwa kuliko, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata tendo la ndoa la halali ni sadaka. Ukifanya mara moja sadaka, ukarudia mara pili sadaka, sadaka kwenda mbali. Na huu ndo raha ya Uislamu. Milango ya kheri iko mingi na milango ya kutoa sadaka ni mingi, na sio lazima sadaka kuwa mali au pesa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.